Roho.
As many as are led by the Spirit of God,
Na kama watu tunaoongozwa na nguvu ya Roho wa Mungu,
they are the sons of God.
watu wote wanaoongozwa na nguvu ya Mungu hao ni wana wa Mungu,
That which is born of the Spirit
ambao wamezaliwa katika Roho,
is spirit.
katika Roho.
And we are not born according to the flesh,
Hatujazaliwa kwa maana ya mwili,
because Jesus was not born after the flesh.
kwa sababu Yesu hakuzaliwa kwa maana ya mwili.
He was born according to the will and the purpose of God.
Alizaliwa kwa kusudi maalum la Mungu.
When Mary asked a question and said, how will it be?
Na watu walipouliza itakuwaje,
The angel said to her,
na malaika wakasema
the Holy Spirit
Roho wa Mungu
will overshadow you, will come over you,
atawafunika, atakuja juu, atawajilia,
overshadow you,
atawafunika,
cover you.
atawafunika.
And when you are overshadowed
Na mtakapokuwa mmefunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu yake
with power from the Spirit,
katika Roho,
then
sasa hapo
you shall be with a child.
mtaweza kuzaa mtoto.
Mwana. Utakuwa na mwana.
Okay.
You shall be with a child.
Anazungumzia habari ya Maria ambapo Roho Mtakatifu alikuja juu yake akamwambia Roho atakufunika na utakuwa na mwana. Yeah. Yes.
Hallelujah.
Amen. Yes.
So when the Holy Spirit comes on us,
Roho Mtakatifu anapokuja kwetu,
there is something that is happening
kuna kitu kinachotokea,
that is unusual.
kitu ambacho sio cha kawaida.
There is unusual happening
Kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kinatendeka.
because there is a life that's above natural.
Kuna maisha juu ya asili.
Are you here? Okay, let me break it down.
Ngoja nirahisishe.
Okay. I want to ask Mama.
Nataka kumuuliza mama hapa.
She is senior. Yeah, she's senior.
Wewe ni mkubwa.
Mama, have you one day when you are walking around here on earth met Satan?
Hivi ulishawahi kukutana na shetani wakati wowote ulipokuwa unatembea hapa duniani kwa mwili, kwa damu na nyama, na kumuona kwa macho haya?
Physically. See him with your eyes?
Never.
She says never.
Never. Anasema hapana.
No, let me not ask Mama. Let me ask Bishop.
Ngoja nimuulize Bishop hapa. Ngoja nimuulize askofu.
My Bishop.
Bishop, askofu.
In all your life,
Katika maisha yako yote
and in your faith with God,
na kibali kwa Mungu,
have you one day bumped into Satan?
hivi ulishawahi kukutana na shetani?
Maybe you're going to town.
Labda ulikuwa unaenda mjini,
Maybe you were visiting the church members.
labda ulikuwa unatembelea washirika,
Maybe you were going to church.
labda ulikuwa unaenda kanisani,
Bumped into him physically.
lakini ukakutana na shetani kimwili kabisa.
The bishop says, no.
Hata askofu anasema hapana.
Why have you not bumped into Satan?
Kwa nini hujawahi kukutana naye?
Because the Bible tells us
Biblia inatuambia
he was defeated in heaven,
alishindwa mbinguni,
held down or thrown down into the earth.
akatupwa chini duniani.
But we have never seen him here with our eyes.
Lakini pamoja na kwamba tumeambiwa alitupwa chini, bado hatujawahi kumuona.
Which earth did Satan fall into?
Hivi shetani aliangukia dunia ipi?
Which earth?
Ipi hiyo dunia? Ni ipi ambayo shetani alianguka? Ni hii au kuna dunia ingine?
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Are you following?
Hivyo unanisikiliza?
I'm about to unveil something
Yaani niko karibu kufunua kitu fulani.
because it will not help me to start preaching and running and leave you behind.
Utabaki kama ulivyo, utaendelea zaidi.
This earth,
Dunia hii unayoiona, hii hapa unayoitazama, yaani dunia hii unayoitazama kimwili, hii ni mbingu.
this one, this physical earth, it's a heaven. It's a realm.
Kuna ufunuo wa kimbingu, inaitwa asili, dunia ya asili.
And it's called natural. Are we together?
Tuko pamoja sasa?
When Satan was cast out,
Shetani alipotupwa,
he was cast out
alitupwa
from the heavens
kutoka mbinguni, mbingu ya mbingu,
to the earth.
mpaka chini.
And which earth?
Dunia ipi sasa?
This is a spiritual earth.
Unajua hii ni dunia ya kiroho,
Because Satan is a spirit,
kwa sababu shetani naye ni wa rohoni,
was created as an angel.
aliumbwa kama malaika,
An angel is a ministering spirit.
na malaika ni watumishi wa kiroho.
Therefore, when he was cast down, he fell into the spiritual earth, not the physical one.
Hivyo sasa alipotupwa chini, aliangukia katika ulimwengu wa kiroho wa chini, sio ulimwengu wa kuona na damu na nyama.
Otherwise, if he was cast out into the physical earth, the natural,
Vinginevyo sasa, kama angekuwa ametupwa kwenye dunia ya asili ambayo tunaweza kumuona,
he was going to have a house next to you. He was going to be your neighbor.
sasa angekuwa jirani yako amejenga nyumba pembeni yako wewe.
Hallelujah.
Mpe Bwana makofi, haleluya.
So now,
Nani ni jirani wa shetani?
we have natural.
Kwa asili
You and me, we were born in the natural.
mimi na wewe tulizaliwa katika ulimwengu wa asili,
We lived in the natural.
tuliishi katika ulimwengu wa asili,
We die in the natural.
tunakufa pia katika ulimwengu wa asili.
And there is another realm
Kuna sasa ulimwengu mwingine
that is not seen by naked eyes.
ambao sasa hauwezi kuonekana katika macho haya.
This realm now is called preternatural.
Ulimwengu huu sasa unaitwa ulimwengu wa asili.
This is a spiritual earth.
Yaani huo ni ulimwengu wa kiroho wa dunia.
It's a realm next to the natural.
Yaani ni ulimwengu wa kiroho ulio ambao uko pembeni ya ulimwengu wa asili.
Beside natural. Those who are in the natural
Sasa hao walio katika asili
but are spiritualist, or they can become spiritual.
lakini pia ni watu wa rohoni.
They can tap. Let's say we are here. This is natural.
Hebu tuseme labda umesimama hapa na hapa ndio ulimwengu wa asili.
And then we have the next realm called the preternatural.
Sasa tuna ulimwengu mwingine ambao unaitwa ulimwengu wa kiroho, labda uko hapa.
It's here. It's beside the natural.
Sasa ulimwengu huu uko pembeni kabisa na ulimwengu wa asili.
Some people operate in the preternatural,
Sasa kuna watu wanaofanya kazi katika ulimwengu huu ambao sio,
also act in the natural.
lakini pia wako kwenye ulimwengu huu unaoonekana.
That's why some people can, you can be sleeping with them,
Ndio maana kuna watu unaweza kulala na wao,
but disappear from the natural
lakini wanaondoka sasa katika ulimwengu wa asili, wanaingia katika ulimwengu usiokuwa wa kawaida.
and operate in the preternatural. The preternatural is not the realm of God.
Yaani huo sio ulimwengu wa Mungu.
The preternatural is the realm next to the natural.
Ulimwengu huo ni ulimwengu ulio karibu na ulimwengu huu wa asili.
Beside the natural.
Ni ulimwengu ulio karibu, ni ulimwengu ulio karibu, ni majirani tu hapa,
It's almost here. They can touch each other.
na wanaweza kugusana hapa.
Look at my legs. One is on the preternatural, and the other is in the natural.
Angalia miguu yangu. Angalia mguu wangu huu uko katika ulimwengu ambao sio wa kawaida na huu uko kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini kuna hapa juu.
And there is a higher realm from where Satan was cast out.
Sasa kuna hapo mahali ambapo shetani alikuwa ametupwa.
This now is not natural.
Sasa huu sio ulimwengu wa asili.
It's not preternatural.
Sasa sio ulimwengu wa kawaida,
It's not beside natural.
na wala hauko karibu na ulimwengu wa kawaida.
It's above natural.
Ni ulimwengu ulio juu ya ulimwengu wa asili.
It's above, and it's also above preternatural.
Ni ulimwengu ambao uko juu ya ulimwengu mwingine. Sasa
This is a realm of power.
ulimwengu sasa huo ndio ulimwengu wa nguvu.
This is a realm of glory.
Huu ni ulimwengu wenye utukufu.
It's a supernatural realm.
Ni ulimwengu wenye nguvu.
That's why Apostle Paul said,
Ndio maana Paulo alisema, namjua mtu mmoja
I know a man who was taken to the third heaven.
ambaye alipelekwa katika mbingu ya tatu.
He was not in the, he was, the man was from natural in the first heaven.
Yaani huyo mtu alikuwa mtu wa, lakini alipelekwa katika mbingu ya kwanza.
He was taken to the third heaven.
Alipelekwa hadi mbingu ya tatu.
When he was taken from the natural to the third heaven, he bypassed
Alipochukuliwa kutoka katika asili mpaka kufika kwenye mbingu ya tatu, alipita
the preternatural, the realm next to.
kwenye ulimwengu huu hapa. Hapa ulimwengu ulio karibu na huu.
Because the preternatural is a realm that is occupied by evil.
Huu ulimwengu sio kawaida. Najua ni ulimwengu uliotawaliwa.
The first evil man who occupied it, Satan.
Huu ulimwengu wa kwanza ni ule ulimwengu uliotawaliwa pia na shetani.
When he fell from the realm of power,
Wakati anapokuwa katika ulimwengu wa nguvu,
he fell into that realm.
sasa aliingia katika ulimwengu ule.
That's why Satan has power over those who are in the flesh.
Sasa ndio maana shetani ana nguvu juu ya wote walioko katika mwili,
Because the realm of the spirit is higher than the physical.
kwa sababu ulimwengu wa kiroho uko juu zaidi ya ulimwengu wa kawaida.
Natural
Ulimwengu kwa asili,
is the lower rank or realm according to power.
ulimwengu wa asili uko chini kimamlaka.
Now, witches are operating in this realm.
Hivi ni kipi kinafanya kazi kwenye ulimwengu sasa?
Those who are doing cult are operating in this realm.
Sasa hawa wenye imani potofu wako hapa kwenye ulimwengu huu.
That's why you don't meet a man claiming to be a man of God telling you, I know your bank account. I know this and that and that. And you believe because he's telling you your phone number. That is from God. No.
Usimwamini mtu yeyote anayekuambia ni mtu wa Mungu, anakuambia wewe namba yako ni hii na hii na hii, unamwamini kiharaka.
Those who are operating in this realm, in the second heaven, they know what is happening down there.
Sasa katika hii mbingu ya pili ambapo shetani yupo, anaona hii mbingu ya kwanza ya asili ya mwili, kila kinachoendelea.
I don't know in Arusha, but in Johannesburg, we have people. You are walking in town, you're going to the shop. Somebody will grab you and call you by name and tell you what.
Sasa
And that one has never stepped into church.
sijawahi, sijui hapa Arusha, lakini kwetu Johannesburg kuna watu unaweza kuwa unatembea njiani, anakushika mkono, anakuita hata jina lako kabisa, lakini hajui kanisani.
They will tell you details of what happened in your family long time ago.
Anaweza akakwambia hata mambo ya undani kuhusu familia yako.
Why? They are operating in the level that is higher than natural.
Kwa nini? Kuna wako kwenye ulimwengu pale ambapo alipo shetani.
If we were operating here as a church,
Kama sisi kama kanisa, kama tuko hapa katika ulimwengu wa asili,
we were going to say we are in trouble.
tutakwenda kujikuta tuko kwenye matatizo.
But thanks be to God,
Lakini tumshukuru Mungu,
the Father of our Lord Jesus, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi na baraka za kiroho. Amen.
that while we were still sinners, Christ died for us and God translated us to himself by the death of his dear son Jesus Christ, so that we may experience life that is higher than the life where the devil is operating,
Wakati tulipokuwa watenda dhambi na tumetupwa chini, Mungu alitutoa na kutuleta kwake kwa kupitia mwanae Yesu Kristo, ili sasa tuweze kutambua ulimwengu ambao ni ulimwengu wa juu, pale mahali ambapo Mungu anafanya kazi, kupita ulimwengu wa asili.
so that we may step into the level of the real power.
Sasa tunaweza kutoka hapa ndo tuje sasa katika ulimwengu ambao ni wa juu wenye nguvu zaidi.
There is a natural,
Kuna ulimwengu wa asili,
there is a preternatural,
kuna ulimwengu wa asili ambao ni wa shetani,
and there is supernatural.
lakini kuna ulimwengu wenye nguvu zaidi.
Supernatural is the realm where God is operating.
Sasa huu ulimwengu wa juu zaidi ndio mahali alipo Mungu.
Apostle Paul said,
Paulo alisema
don't, since your life is hidden with Christ,
kama maisha tangu maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo,
seek for the things which are above, not below.
tafuteni mambo yaliyo juu, sio haya yaliyoko chini.
Amen.
Amen. Amen.
While Apostle Paul was walking in Athens,
Wakati Paulo alipokuwa anatembea katika mbingu,
he entered in one of the temples.
aliingia katika hekalu.
It was written on the walls of the temple.
Wakati Paulo anatembea Efeso, ni wapi? Athene au ni wapi? Akakuta ile madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Yeah, Athens. It was written to unknown God.
Kwa Mungu asiyejulikana.
People are worshiping there,
Watu walikuwa wanaabudu pale,
but they say to God we don't know.
lakini wanasema kwa Mungu wasiyemjua.
In other words, we worship the God we don't know.
Inawezekana kwamba watu wanaabudu Mungu.
That's what the people who were worshiping there were doing.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanaabudu pale, wanaabudu Mungu asiyemjua.
But today, I am here
Leo niko hapa
to change the writing
kubadilisha hayo maandishi kwa Mungu asiyejulikana.
to the God we know.
Tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa Mungu anayejulikana, kwa Mungu anayejulikana.
To the God we know. To the God we know. Hallelujah.
Haleluya!
I've known God
Nimemjua Mungu.
since I was young.
Nimemjua Mungu tangu nilipokuwa mtoto mdogo.
When I was 16 years,
Nilipokuwa na miaka 6.
I got saved.
Yeah?
I got saved.
When you were
16 years.
16 years, miaka 16.
I got saved.
Sasa niliokoka nilikuwa na miaka 16.
When I was 18 years,
Sasa nilipokuwa na miaka 18, 18,
I was introduced into the life of prayer.
sasa niliingia na kujiunga katika maisha ya maombi.
And when I was 18 years,
Sasa nilipokuwa na miaka 18,
I could pray 8 hours alone.
nilikuwa naweza kuomba how many hours?
8 years alone.
8 hours. Nilikuwa naweza kuomba masaa 8 nikiwa peke yangu.
I had a hunger
Nilikuwa nasikia njaa
in the inside of me.
ndani yangu.
And that hunger is not dying.
Hiyo njaa sio ya kuua.
And the hunger, it is the one that makes a Christian wants to know God.
Hiyo njaa ilikuwa, hiyo ndio inayomfanya mtu awe. Sasa hiyo njaa ya maombi ni njaa inayomfanya Mkristo kumjua Mungu.
Because we cannot have an encounter with God
Hatuwezi kumkaribia Mungu bila kuwa na kiu.
without hunger. Should we open our Bibles?
Hebu tufungue Biblia zetu.
Exodus 33 verse 18.
Nisaidie kufungua. First.
Exodus 33 verse
Kutoka 33 mstari ule wa 8.
May I read in Swahili? In English.
You read first in English, then you read in Swahili. Read first in English, then you're going to read in Swahili.
Exodus
18. 18 verse 33 verse 18.
Exodus 33 mstari wa that verse 18, mstari wa 18.
Yes.
From verse 18, the Bible says, "And he said, 'Please show me your glory.' Then he said, 'I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion on whom I will have compassion.' But he said, 'You cannot see my face, for no man shall see me and live.'
Repeat verse 18.
Rudia huo mstari wa 18.
The Bible says, "And he said, 'Please show me your glory.'"
Show me your glory. Amen.
Nionyeshe utukufu wako.
Let's go to Matthew
Hebu fungua kitabu kile cha Mathayo
chapter 5, verse 6.
mstari ule wa 5, sura ya 5 mstari wa 6.
Matthew 5:6. The Bible says, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled."
Biblia inasema
Let's go to Philippians chapter 3, verse 10.
Wafilipi 3 mstari wa 10,
The Bible says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death.
So that I may know him.
ili nimjue yeye.
Okay.
Hapo arudie kwa Kiswahili maandiko ili kila mtu asome. Exodus, Kutoka 33 mstari wa 18 kwa Kiswahili, alafu uende Matthew, uende Mathayo, Matthew 5:6, Mathayo 5:6.
Matthew 5, 6.
Soma wewe mwenyewe kwa Kiswahili au yoyote mwenye Biblia ili kila mtu aelewe mahali ambako yuko. Soma.
Kutoka 33 kwa mstari wa 18, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Nenda kwenye Mathayo sura 5 mstari wa 6.
Mathayo 5:6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Nenda kwenye Philippians 3. Philippians.
Filipi 3:10.
Yes.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Yes.
Okay. Hallelujah.
Hallelujah.
The three books that we've read,
Sasa hivi vitabu vitatu ambavyo tumesoma
it talks about one thing:
vinazungumzia kitu kimoja:
hunger,
kiu, njaa,
desire,
shauku,
the burning desire.
yani shauku ya ndani.
Moses is crying to God,
Musa anamlilia Mungu,
show me your glory.
nionyeshe utukufu wako.
Matthew, it says, blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they shall be filled.
Mathayo anasema wamebarikiwa wale wenye njaa na kiu ya haki, sasa watajazwa.
Apostle Paul in Philippians is saying,
Sasa kwa Paulo naye anasema kwa kitabu cha nataka nimjue yeye na nguvu iliyomfufua,
I want to know him and the power that raised him from the dead. I want to know him.
nataka nimjue yeye.
He had an encounter with God,
Yaani alimkaribia Mungu
but he was not satisfied.
lakini hakuridhishwa.
Yeah. Can we have a little bit of sound?
Hebu kidogo kasauti
Hallelujah.
kwenye keyboard.
An encounter is an experience.
Yaani unajua kumkaribia Mungu ni uzoefu fulani.
that you have with God.
Ni uzoefu ulionao kumhusu Mungu.
Are you with me?
Hivi uko unanifuatilia? Mmenyamaza kimya mpaka ameogopa.
An encounter is an experience you have with God.
Sasa unajua kumkaribia Mungu ni uzoefu ulionao wa kila siku kumsogelea Mungu.
Some of you, you grow up in the families
Miongoni mwenu hapa umekuwa kutoka kwenye familia
where God was worshipped.
mahali ambapo Mungu alikuwa anaabudiwa.
You grow up with your mothers and fathers
Ulikuwa katika nyumba ya baba yako na mama yako
who spoke about God to you,
ambao walitamka maneno ya Mungu juu yako,
who testified about God to you.
ambao walitoa ushuhuda kumhusu Mungu juu yako,
But you have never heard your personal experience with Him.
lakini hujawahi kumuona kwa macho ya damu na nyama.
Sometimes what you have heard doesn't change you.
Unajua wakati mwingine kile unachosikia sio kwamba kinakubadilisha.
What you have heard other people saying that they've seen God, it doesn't transform your life.
Unajua pale unaposikia watu wengine wanazungumzia kuhusu Mungu sio kwamba inakubadilisha.
You need to have your own personal experience with God.
Kinachohitajika ni wewe mwenyewe ukutane naye, sio kusimuliwa.
Most of the people that God has used in the old, they had their own personal experience with God.
Watu wengi ambao Mungu anawatumia katika uzee, katika Mungu, wanao uzoefu wao kukutana na Mungu.
They testified of Him.
Walimuona, walimshuhudia.
Abraham had an encounter with God several times.
Ibrahimu alikutana na Mungu wakati fulani na kwa mara fulani.
When you have an encounter with God, you are being established and introduced into the realm where God operates.
Unapokutana na Mungu umetambulishwa na umetambulishwa katika mbingu, katika come on. Unapokutana na Mungu unakuwa wewe umejulikana na umetambulishwa na yeye katika ulimwengu usioonekana.
That's why people who never had an encounter with God, it's easy for them to backslide.
Ndio maana sasa watu ambao hawana uzoefu wa moja kwa moja na Mungu, kati yao na Mungu ni rahisi kurudi nyuma.
When the early church were persecuted,
Unajua wakati kanisa la mwanzo lilipoteswa,
they were able to stand and say,
walikuwa wana uwezo wa kusimama na kusema
we shall never stop
hatutaacha
talking about what we have seen
kuzungumzia mambo tuliyoyaona wenyewe kwa macho yetu.
and heard. We have seen it.
Tumemuona na tumeona.
We have seen him.
Tumemuona.
We have experienced him.
Tunao uzoefu kumuhusu.
We know him.
Tunamjua yeye.
We didn't only hear,
Tumesikia.
but we saw him.
Tulimuona.
And we will never stop.
Sasa hatutaacha kuzungumza habari zake.
You know, when you have an encounter,
Unajua unapokutana na Mungu,
sickness may hit.
magonjwa yanaweza kupiga.
Satan may bring hunger.
Shetani anaweza kaleta njaa.
He may bring nakedness.
Anaweza akakusababisha ukaishiwa nguo.
And he will ask you, why don't you curse God and die?
Kwa nini anakuambia kwa nini usimlaani Mungu na ufe?
But you will say, I know my Redeemer lives.
Na utamjibu, namjua mkombozi wangu, nimemsikia na nimekutana naye.
You have had an encounter with him.
Yes. Yes.
We have heard about the God of the generals.
Tumesikia habari ya Mungu ya watu wakubwa wa Mungu waliotangulia.
We have heard about the men and the women who walked with God.
Tumesikia habari za wanaume na wanawake waliotembea na Mungu.
My bishops and the servants of God who are here.
Maaskofu na watumishi wa Mungu ambao mnasikia hapa.
The church of today, the people, the generation of today,
Majenerali wa wakati huu.
the generation of today,
Majenerali wa wakati huu.
the young people of this day,
Watu wa wakati huu
and the people of our generation,
na watu wa kizazi hiki
It is not that they are not interested in God or in the gospel.
Haimaanishi kwamba hao watu wa wakati huu hawavutiwi na mambo ya Injili.
It is because when they come to us as a church,
Ni kwa sababu wanapokuja kwetu kama kanisa
we don't have a solution to their problems.
hatuna suluhisho la matatizo yao.
And when they go to the world,
Wanapoenda ulimwenguni
the world is promising them something which is not there.
na ulimwengu unazidi kuwa
And they keep on following the illusion,
ulimwengu unawatamanisha mambo fulani ambayo sio mazuri,
hoping for something that will never happen
na wanaambiwa mambo ambayo hatatokea mpaka wanakufa bila kuyaona.
until they die. When we invite them to church, we don't have a personal experience with this God we are talking about.
Tunapowaalika waje kanisani, sasa na sisi tunakutwa hatuna uzoefu wa moja kwa moja kumhusu Mungu.
That's why we have pastors who are backslidden.
Hivyo ndivyo sasa tunao
They are in the church.
wachungaji wachungaji wanaorudi nyuma wanazidi kuhubiri.
They preach the word, but they don't believe the word they are preaching.
Tuna wachungaji wanaohubiri neno la Mungu lakini hawaliamini.
I don't believe that the writings on the wall,
Siamini ule mkono ulioandika ukutani
which was to unknown God,
kwamba ulikuwa yale maandishi yaliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
was done by a Sunday school child.
Simaanishi kama
Was not done by a Sunday school child.
haikuwa ni kwa ajili ya watoto wa Sunday school.
Was done by a church elder.
Ilikuwa ni kwa ajili ya wazee wa kanisa.
Was done by the pastor.
Iliandikwa kwa ajili ya wachungaji.
Was done by the leader himself.
Iliandikwa kwa ajili ya kiongozi.
And say, I serve you, I pray to you, I worship you, but I don't know you.
Nimeona na kuombea na kuabudu, lakini bado unamwabudu mtu usiyemjua. Kweli inawezekana?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to come to a place
Tunahitaji kuja katika mahali
where we say, I know him.
ambapo tutasema tunamjua.
I know, I don't care what happens.
Haijalishi nini kinatokea.
The devil may do his worst,
Unajua shetani anaweza akafanya kitu kibaya,
but I know him, and I am persuaded that that which he has promised, he will bring it to pass.
lakini namjua yeye na nimemfuata. Yaani kila alichoahidi atafanya yatokee.
We live in the time where people are in the church, but they are still hoping for something
Tunaishi katika nyakati wakati ambao watu walioko kanisani ambao tayari bado wana kiu ya kuhitaji vitu fulani,
because the world is preaching.
kwa sababu ulimwengu
In the church we are preaching,
kwenye ulimwengu unahubiri na kanisa linahubiri,
but there is no real manifestation of God's glory where we have an encounter and we see him right in our lives.
lakini bado hakuna udhihirisho wa kimungu ambao unatakiwa kuonekana sasa katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We need with our children,
Tuna pamoja na watoto wetu,
because sometimes we leave our children aside.
wakati mwingine tunawasahau watoto wetu.
The Muslims,
Waislamu
they go to the mosque with their children.
wanaenda msikitini na watoto wao, wanafanya wote ni
When they say, they do it together. But when we pray, we leave our children.
Sasa tunapoacha watoto wetu
When they are sick,
wanapokuwa wanaumwa,
even before we lay hands on them and rebuke sickness, we send them to the doctors. When they are not healed, they become hopeless.
sasa kabla hatujanyosha mikono yetu tuwaombee wakati wanapoumwa, tunakimbilia kuwapeleka kwa madaktari.
Do you know when you leave a child in the hopeless situation, they have social media,
Unajua, unapomwacha mtoto wako mbali na wewe, kuna mitandao,
they have internet, they can Google.
wata Google,
If I have a problem like this, how can I solve it?
wanauliza Google watatatuaje matatizo yao.
They ask ChatGPT.
Hawamuulizi Mungu, lakini wanauliza GPT,
They ask TikTok.
wanauliza tu TikTok,
And TikTok will lead them
na TikTok
to the Sangomas.
itawaongoza kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji.
And you will find that your child who was brought up by the Bible now believing otherwise.
Unaweza kukuta sasa mtoto ambaye amelelewa na kukua akifundishwa Biblia, lakini anaishia kufuata mambo mengine ya ulimwengu.
Why? No personal encounter. No personal encounter.
Hapo hakuna ile kumkaribia Mungu.
One day, the Spirit of the Lord spoke to me.
Siku moja Roho Bwana alizungumza na mimi.
And he said, share your encounters with your children.
Akaniambia niwakaribie watoto wangu.
I sat down with them,
Nikakaa nao.
young as they are,
Ni watoto kama walivyo.
explaining my journey with God,
Nikaanza kuwaelezea uzoefu wangu na Mungu,
the encounters I've had with God,
mambo ambayo mimi nimekutana na Mungu.
the reason why I cannot turn to any other faith no matter what.
Yaani na kuwaelezea kiundani kwamba kwa nini siwezi kufuata mambo mengine hata kama mazingira na hali hainiruhusu.
You know, when you cannot turn to another faith,
Kama huwezi kugeukia mambo mengine,
but what about your children when things are hard?
vipi kuhusu watoto wako wanapokutana na mambo magumu?
What about your children when money is not coming? What about your children when other children are busy floating money and say, you see, we have money.
Vipi kuhusu watoto wako wanapokutana na watoto wengine? Na watoto wengine
What we are saving is giving us money. What we are doing is bringing money to us.
na
What will keep them firm in the faith? What is it?
unajua pale watoto ambapo wana